Wanangu.
Nipo na kaka wangu huyu hapa.
Eh.
Doto Magari. Since day one.
Eh bana, niko na wadogo zangu wapambanaji. Mnamuona huyu? Huyu anafundisha wengi kwenye maisha. Mlikuwa mnamuona kama Kolo na VST. Kila weekend anaposti kuna familia. Haya, mjanja nani? Mjanja huyu nyewe ndo wa shamba. Mapambano tu muda wote.
Bana, huyu ni director mtoto anaitwa Kilonzo.
Ah.
Huyu anaitwa DJ Sabato. Wote hawa wameaswa. Huyu
Doto tulikuwa naye Kizimkazi kwa mama.
Ah, Doto kwa Ah, namjua usi.
Huyu anaitwa Cox Da, huyu ndo ana comment sana. Huyu ni kakaangu wa Mbeya, ila yeye anaishi vijijini, mimi kama.
Namjua usi mtu wa dunia eh. Boxe, kuvaa kote na yale majumba unapiga picha kumbe
Unanielewa? Nikaamua mimi mjini, kwa ni kakaangu.
kweli.
Kweli aliletwa.
Ila yeye alitangulia kufika Dar es Salaam naye akanileta. Nilipokuja hapa Kibi nikampiga bao.
Mjomba Cox, sema mjomba, picha zako na unaniulizaje? Hivi kweli ni mjengoni mazingira ya nyumbani yale?
Mtoto wa Kariakoo huyo.
Ah, mjomba Cox, acha bwana. Una vile vipensi vyako kala rangi mbili. Mtu huyu bwana anavurugu huyu. Yaani ukikuta ndio kumwangaliaga mjomba.
Yeye kila sehemu ana comment. Sasa hivi nishamwambia angalie serikalini asicomment. Comment kwa wasanii basi, na serikalini asifike Kizimkazi.
Basi.
Mitano mitano
Watoto wa mama.
Mama Samia, Mama
mitano
Mitano tena.
Samia.
Oye.
Oya kwa ujumla, oya nyewe makofia. Mama Samia alipo mama oya wanangu, sauti basi.
mitano tena. Sisi tupo.
Oya alipo mama Mama Samia.
Sisi tupo. Mitano tena.
Ukimvuruga mama na sisi tunakuvuruga.
Kuvuruga.
Ukimvuruga mama wewe nuna.
Na sisi tunakuvuruga.
Hakuna kama blaza influencer.
Ndo chama chetu mshamba. Unaona tunatanua.
Ngoja ama
Hata vigodi binzali zipo.
Shamba nini, achana na sisi. Hii ndo kila mtu na mipango yake. Mdogo wangu Bizali.
Binzali zipo yenyewe.
Unaweza nakuona
Mali mali.
Bana, oya, sema huyu.
hii yenyewe lakini blaza.
Ule alokuwa na wewe uwezi. Wewe anaenda kaenda baa akatumia zote. Utafika pia nazo zingine kesho saa 12 kwa mwendo kasi. Hii hapa hii.
Hatari
Oya,
Hatari sana.
sana.
tuko kwenye mazishi tunafurahi, maisha ndio yanavyotakiwa. Kama wewe unatuona si wajinga, endelea na maisha yako.
Wasomi hao.
Wana ndugu, tumekutana jamani, tumekuja kumsindikiza dada yetu.
Hivi vitu vipo kila siku.
Yes.
Kuna leo na kesho hapa mmoja wetu hayupo, tunaangaliana tena.
Kweli.
Ndio maisha. Wote tuna deni kwa Mwenyezi Mungu, hatujui kesho yakwaje. Kama unajua kesho yako, haya Mungu akubariki. Sawa, na elimu yako. Kwako kwenyewe umejaza vitabu, una akili wewe. Siku hata ungeweka vijiko watu wapate kula, umejaza vitabu ndani kwako. Sasa vijiko na vitabu hivi vina umuhimu. Endelea kusoma. Wasomi hai. No conclusion.
No conclusion.